Ni kuwa naibu rais William Ruto amesema hajutii kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta wakati wa chaguzi kuu za miaka 2013 na 2017. Akihutubia mkutano wa kampeni katika kaunti ya Meru, Ruto alisema alitekeleza wajibu wake kama naibu rais kulinda maslahi ya rais na hakuna chochote angeongezea juu ya hayo.
Muungano wa Kenya Kwanza ulikuwa katika kaunti ya Meru kwa siku ya tatu wakiongozwa na naibu rais William Ruto. Viongozi hao wa muungano huo walifanya msururu wa mikutano wa kampeni kwa rai wakazi kumuunga mkono mwaniaji wao wa urais.
Mogeni Kaire. Bwana Yesu asifiwe.
Akiongea katika eneo la Kithirune, Imenti ya Kati, Ruto alitetea matamshi yaliyonakiliwa kwenye kanda anayodaiwa kutoa akisema alikuwa akitekeleza wajibu wake kama naibu rais baada ya matokeo ya urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2017 kubatilishwa na mahakama.
Hata kama mimi nililazimisha Uhuru Kenyatta aendelee na campaign ndio tushinde uchaguzi, hakuna makosa nilifanya. Ama mnasema nilifanya makosa?
Ruto alisema muungano wa Kenya Kwanza una mipango madhubuti ya kubadilisha uchumi wa taifa hili ambao alisema umesambaratika.
Juzi tuliweka manifesto yetu tukasema priority number 1 ni kupunguza gharama ya maisha. Wananchi wengi wanahangaika, wananchi wengi wanalala njaa.
Viongozi walioandamana naye walimtetea wakisema utendekazi wake umedhihirika wazi.
We were very clear. Our party leader William Ruto made it clear. We will eliminate cartels and state capture, and we will fight corruption.
Sisi tuko na akili nzuri ya kumchagua kiongozi yule tunataka akurithi wewe. Tarehe 9 sio kulazimishwa, ni katiba inasema.
Khalid Abdullahi, Darubini.